Yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Maelfu kwa maelfu watashuka mbele zako wakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu kwa maelfu watashuka mbele, mabilioni ya watu
Milioni ya watu
watakusanyika kusifu na kukuabudu,
watakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme.
Mfalme wa mabilioni ya watu
Milioni ya watu
watakusanyika kusifu na kukuabudu,
watakusanyika kusifu na kukuabudu,
Mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme.
Mabilioni ya watu
Milioni ya watu
watakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme.
watakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme.
Maelfu kwa maelfu watashuka mbele zako wakiimba wimbo mpya, haleluya.
Maelfu watashuka mbele wakiimba Haleluya.
Maelfu kwa maelfu watashuka mbele zako wakiimba wimbo mpya, haleluya.
Maelfu maelfu watashuka mbele wakiimba
Mabilioni ya watu
Milioni ya watu
watakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme.
watakusanyika na Mfalme wa
Mabilioni Wakizunguka kiti chako cha enzi, wakisema wewe ni mfalme, wakisujudu, wakizunguka na kusema wewe ni mkuu zaidi, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Unaweza ukaendelea kupaza sauti yako kwa huyu mfalme wa wafalme, kwa huyu Mungu mwenye nguvu, tukiimba tukisema wewe unaweza Yesu, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, mfalme wa wafalme duniani na mbinguni, wala hakuna anayeweza kulinganishwa na wewe. Wewe umezungukwa na wazee 24 wakisujudu mbele zako, umezungukwa na miale ya moto, umezungukwa na majeshi ya malaika. Duniani ni mahali pa miguu yako na mbinguni ni mahali unapoketi. Umezungukwa na malaika, umezungukwa na jeshi kubwa, mfalme wa wafalme. Unaweza ukaendelea kupaza sauti mbele ya huyu mkuu. Wakiimba, wakiimba, wakiimba. Unaweza ukaendelea kupaza sauti yako kumshukuru huyu Yesu. Unaweza ukaendelea kupaza sauti yako mbele ya mfalme wa wafalme, ukimwambia wewe wastahili, wewe unaweza, kwa sababu tumeona ukifanya, kwa sababu tumeona ukitutendea, kwa sababu tumeona mkono wako ulio hodari, kwa sababu tumeona ukituhuisha, kwa sababu tumeona ukitupigania, kwa sababu tumeona nguvu zako, tumeona ukifanya mahali ambako kwa akili zetu hatukuweza, tumeona ukifanya mahali ambapo kwa mawazo yetu hatukuweza. Mfalme wa wafalme, unaweza ukaendelea kumshukuru Yesu, unaweza kuendelea kumshukuru mfalme wa wafalme, unaweza ukaendelea kumshukuru huyu mfalme anayetupigania vita. Haleluya, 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 haleluya. Umejawa na nguvu, umejawa na mamlaka Yesu, umejawa na nguvu, umejawa na mamlaka Yesu. Nyosha mkono wako kwa watu hawa Bwana, tukipaza sauti, tukipaza sauti zetu, tukipaza sauti zetu. Yesu,
Tunakuamini, bado tunakuamini, hata kama hatujaona kwa macho, bado tunakuamini, hata kama hatujashika, bado tunakuamini, bado tunakuamini, maana wewe ni jana, leo na milele yote. Unaishi wewe, unaishi wewe, unaishi wewe. Jina lako ni la kuaminiwa, jina lako ni la kuaminiwa, jina lako ni la kuaminiwa, jina lako ni la kuaminiwa. Yesu, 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 Yesu. Ita Yesu. Jina lako. Ita Yesu, Yesu. Jina lako.
Neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe, bila Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe, bila wewe, bila wewe. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe. Mimi siwezi neno bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, Mwazimishe mfalme wa utukufu, mwazimishe kwa makofi yako, mwazimishe kwa makofi yako, mwazimishe kwa maneno yako, mwazimishe mfalme wa utukufu, mwazimishe mfalme wa utukufu, mwazimishe mfalme wa utukufu, mwazimishe Yesu, mwazimishe Yesu, mwazimishe Yesu, mwazimishe Yesu, mwazimishe Yesu.
Yeah. Yes.
Rudisha utukufu kwa baba yako, rudisha utukufu kwa mfalme wa utukufu.
Yes.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yes. Unaweza tena ukampigia Yesu makofi, pigia tena kwa shangwe. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Wangapi wana amani asubuhi ya leo? Punga mkono wako na amani. Haleluya. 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 Wanangoja mambo yanyoke, sisi twayanyosha kwa neno lako. Wanangoja kupambazuke, ndipo wang'ae, sitang'aa gizani. Wanangoja mvua inyeshe, ndipo walime, sitalima juani. Wanangoja amani ije, ndipo wamsifu, sitwamsifu vitani. Wanangoja mambo yanyoke, sisi twayanyosha kwa neno lako. Wanangoja kupambazuke, ndipo wang'ae, sitang'aa gizani. Wanangoja mvua inyeshe, ndipo walime, sitalima juani. Wanangoja amani ije, ndipo wamsifu, sitwamsifu vitani. Wanangoja mambo yanyoke, sisi twayanyosha kwa neno lako. Wanangoja kupambazuke, ndipo wang'ae, sitang'aa gizani. Wanangoja mvua inyeshe, ndipo walime, sitalima juani. Wanangoja amani ije, wamsifu, sitwamsifu vitani. Wanangoja mambo ya nyosha, sisi twayanyosha kwa neno lake. Wanangoja mvua inyeshe, mvua inyeshe, sisi twalima, sisi wanangoja kupambazuke, kupamba wang'ae, wang'ae, sitang'aa juani. Wanangoja Amani, ndipo amsifu, ndipo amsifu, sitwamsifu vitani tena. Oh, wanangoja, oh, mambo ya nyo sitwayanyosha, wanangoja kupambazuka, ndipo wang'ae. Yeah, wanangoja amani ije, wamsifu sitwa. Oh, wanangoja inyeshe, hao wanangoja mambo ya nyo, sisi twayanyosha. Hao wanangoja kupambazuka, ndipo wang'ae. Hao wanangoja amani ije, ndipo wamsifu sitwa. Hao wanangoja mambo yanyoke, twayanyosha kwa neno lake. Wanangoja kupambazuke, ndipo wang'ae. Hao wanangoja amani ije, wamsifu. Hao wanangoja mvua inyeshe, ndipo walime. Hao wanangoja mambo yanyoke, sisi twayanyosha. Hao wanangoja kupambazuke, ndipo wang'ae. Hao wanangoja amani ije, ndipo wamsifu. Oh, Yesu ni nani? Yesu, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Wanangoja mambo yanyoke, sisi twayanyosha. Hao wanangoja kupambazuke, ndipo wang'ae, sisi twang'aa gizani. Hao wanangoja mvua inyeshe, ndipo walime si. Hao wanangoja amani ije, wamsifu. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Wanangoja mambo yanyoke, sisi twayanyosha. Hao wanangoja kupambazuke, ndipo wang'ae. Hao wanangoja amani ije, ndipo wamsifu, sisi twamsifu. Hao wanangoja mvua inyeshe, Mwokozi Bwana. Kila ninalolifanya ndilo linafanikiwa, usiku hata mchana ananilisha kwa maana. Usinisumbue Bwana, Yesu ni Mwokozi Bwana, njoo akupe uzima. Kila ninalo mimi linafanikiwa, usiku hata mchana ananilisha kwa maana. Usinisumbue Bwana, Yesu ni Mwokozi Bwana. Njoo akupe uzima. Mimi kila ninalo mimi linafanikiwa, usiku hata mchana ananilisha kwa maana. Usinisumbue Bwana, Yesu ni Mwokozi Bwana, njoo akupe uzima. Wanangoja mambo ya sisi twayanyosha,
Twayanyosha kwa neno lako.
Hao wanangoja kupambazuka,
Wanangoja kupambazuka, Ndipo wang'ae, sitwang'aa gizani.
ndipo wang'ae. Oh, wanangoja amani ije, ndipo wamsifu.
Wanangoja amani, Ndipo wamsifu, sitwasifu vitani.
Hao wanangoja mvua inyeshe,
Wanangoja mvua inyeshe, Ndipo walime, sitalima jua.
ndipo walime. Eh, Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Kind of demons? What kind of bad spirit? Hata BOT wenyewe hawataki uisokote noti. Sasa huyu Mungu unayempelekea umeisokota kama kitambaa cha kufuta makamasi wakati wa mafua. Sio sawa. Jifunze, ikunje tu katikati, kaitoe. Atakayeona naone, hata kama ni buku, unajali nini? Amen. Ndiyo iliyopo, itoe. Unasokota, unawasumbua, unaenda kuhesabu, unatesa akili zao. Mwingine analeta noti, yani iko nusu. Tena ingine nadhani nayo. Nisema hii nitaitoaga, sahau. Zinakujaga nyingi tu za aina hiyo. Pende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako nini na kwa roho yako nini yote. How can you give God a sacrifice like that? Sijui imeenda wapi ile noti, inakaa huko kwenye Biblia. Amen. Mungu awabariki viongozi, Mungu awabariki wa Mzee yako ambie upo wapi? Unaelewa ulipo? Mwambie kila anayekuja, mwambie hata wewe ni mgonjwa wa kiroho. Kwa hiyo aliyekuja jana ana afadhali kuliko aliyekuja leo. Wow, Mungu awabariki sana viongozi wangu, mashemasi, wazee, viongozi wa idara. Leo tuna ibada fupi sana. Nilikuwa sitamani hata walimu watoke. Sitamani siku ya leo natamani mvunje tu mrudi ndani na watoto wenu. Zaburi ya 27, please. Nahitaji mwepo hapa kwa sababu na dakika chache tu tunaanza kikao cha kanisa cha halmashauri kuu. Kwa hiyo walimu wote natamani muwe ndani. Siku nyingine inabidi tu tuchukuliane, tuvumiliane. Na hapo haihitaji sana kengele ya chuma wala ya umeme. Zaburi ya 27 tutaenda kuiangalia leo. Amen. Mwambie jirani yako, shika neno, ishi kwa neno, lifanye kuwa sehemu ya maisha yako. Chagua hilo, utamwona Bwana. Huyu Mungu ambaye ametoa maagizo kwamba kwenye amri zake pende sana Bwana nani, kwa namna ya nyama na damu hatujawahi kumwona. Roho aweza kukufunulia, ni yeye anaongea na wewe. Amen. Amina kanisa. Unavyokuwa umejisogeza karibu na yeye, kama mtu ambaye anajisogeza karibu na baba yake au na mama yake au na kile anachokipenda, whether ni mtoto mdogo au ni mtu mzima. Amen. Amina. Kwenye pochi za kina mama wanapotoka ibadani, tukiweka mtu hapo mlangoni, pochi nyingi hazikosi kioo, pochi nyingi hazikosi nini ile lip shine, pochi nyingi hazikosi kapenda. Amina. Amina. Tamuona anapaka kwa mdomo, anafanya mchungaji leo juu ya kanisa fulani nikafanya, pastor kila siku anafukuza watu kanisani, yaani zaidi ni wanawake. Kwa nini amewaumba kuja kutoa sadaka, unapogeuka kurudi akiona huku nyuma tu kumezidi, ili kuzaa kondoo wapya, na wakiingia tu anafukuza. Kwa nini umevaa nguo huku chini na hebu njoo mwanangu, njoo wewe. Kwa nini umepasua gauni hivyo? Sasa nikasema Mungu niseme, umeona ile gauni? Hebu tembea mwanangu mpaka pale kwa viongozi na kurudi. Mnaliona watakatifu eh? Ukishona la namna hiyo tu out of church. Kwa hiyo anataka ushone hilo hilo pana ambalo halitazuia hatua, lakini usipasue. Kwa hiyo anafukuza kila siku na anakuita pepo, wala ogopi.
Nikasema wow, Mungu ni mtamu sana. Sembuse sasa kuone hata kwenye picha umevaa suruali. Leo utakoma. Hata kama unalima shambani kwako. Kwa hiyo kwenye mwili wa Kristo kuna vitu vingi sana. Amen. Wagonjwa wanapokuja kanisani, ndugu zangu, tunatakiwa kuwasaidia, sio kuwafukuza. Na mimi wala wewe hatuna permission yoyote ya kumkosoa Mungu kwenye uumbaji wake. Ndio maana kuna mwingine mwanaume mwenzangu kama mimi ana kitambi chake cha kutosha, mwingine hata aleji hana kitambi. Sasa ukianza kumkosoa Mungu kwa mimi kuwa na kitambi na huyu hana, mimi mzee Masudi toka namfahamu sijawahi kumuona na kitambi, namuonaga tu akiwa ameshiba. Sasa kama utachagua watu kwa sababu wana vitambi nikasema Mungu nisaidie. Tunapita mahali pagumu, yaani unaitwa pepo. Kwa hiyo kila siku wanaobaki ni baadhi ya viongozi, na huyu mmoja akajitolea kuja kumuuliza mamake, mama, hebu nieleze nikasali wapi, maana nimechoka. Tunafanya uinjilisti, tunafanya mikutano, wanakuja wageni ambao hawamjui Kristo. Baada ya muda mfupi, wiki moja mbili, pasta akashafukuza wote na maneno magumu, mimi naondoka. Sasa mamake akamwambia, sijui unaenda wapi, kwani wewe unasali TAG gani? Jamani, kanisa la Kikristo kwa jina lake ni kanisa la Kristo tu. Amina. Shida ni mtu, sio kanisa. Jamani, sawa? Shida ni mtazamo wa nani? Wa mtu. Ndio maana tunahitaji sana kuwa na exposure katika mambo ya kiroho na mambo ya dunia hii. Tunapotoka duniani tunakuja kwenye hema la Bwana humu kufundishwa, ni ili tujue pia mienendo ya kiroho ikoje. Kuna vitu vingine haviwezi kabisa kukuzuia wewe usimuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ile 27 kuanzia mstari wa kwanza unaposoma, lakini mstari wangu lengwa ni ule wa 4. Zaburi 27. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Amen. Anasema mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Kwa hilo neno alilolitaka la kukaa nyumbani mwa nani? Jamani, sio kukaa kanisani, sio kukaa kwenye hili jengo. Kukaa nyumbani mwa nani? Kuwa mtu wa kutafakari kule Kristo aliko, kutafakari yaliyo juu. Amen. Amen. Kutafakari aliyoyasema. Watakatifu, tuko pamoja? Mguze yako kutafakari aliyoyasema. Amesema sitaogopa nini? Ijapokuja vita yoyote, Bwana atanisetiri, Bwana atanihifadhi. Why? Na yatafakari aliyoyasema usiku na nini? Na mchana. Niwapo kazini, niwapo nyumbani, na litafakari neno la nani? Maisha yangu nini? Yote. Uamuzi huo unamhitaji mtu, sio watu. Kikundi huwa sio rahisi sana. Kama mchungaji kichwa chako kibovu, utasema tufunge, ukafikiri wanafunga wote, utakufa na vidonda vya tumbo, utakufa na ugonjwa wa moyo. Ukimpata mmoja au wawili waliofunga, mshukuru nani? Mshukuru Mungu.
Haya ni mambo ya kiroho. Wewe unachotakiwa ni kuwaombea zaidi na kufundisha na kukemea na kukaripia na kukumbatia na kukusanya basi. Lakini kumlinda mwanadamu mwenye miguu na mikono kama mimi na moyo na fikra zake binafsi, Mungu peke yake ndo anayeweza. Haleluya! Sema hapa nilipo hakuna anayeweza kunilinda. Kama umekaa na mume wako mwambie, wewe baba wewe, mbona sisikii sauti? Mwambie huwezi kunilinda wewe. Wewe kama bodyguard, si mwendesha bajaji, bodaboda, utatokwa na hao hao ulioambiwa kulindie. Hamtakagi kusikia haya. Ngoja nakwambia hao waliowatuma wa watch guard mke wako mume wako, ndio hao hao wataiba. Kwa hiyo anatuambia kwamba Mungu peke yake ndiye atakayemlinda kwa sababu amechagua neno moja, kukaa nyumbani mwa nani? Mwanaume au mwanamke aliyechagua kukaa nyumbani mwa Bwana ana ulinzi wa kutosha. Hahitaji bodyguard anaitwa mwanadamu. Haihitaji kununua miwani inayoona gizani. Haleluya. Mguse jirani yako ambie uhitaji kumonita simu ya mke wako. Mbona mnaongea kwa unyonge? Sijasikia sauti za wanaume eh? Mwambie uhitaji kumonita simu ya mkeo au mmeo. Utakufa kabla ya siku zako. Si umeiwekea katakataka gani? Kama watu wa IT wengi sana, mnisamee tu mlioko hapa, watu wa IT wengi sana wanaishia kuja kuwa matapeli. Matapeli wa mitandao. Sababu anaweza akaamua kuochi mambo yako akakufuatilia hata wewe hujui. Amen. Mguse jirani yako ambie hutakiwi kufanya ambayo hujatumwa. Neno moja nimelitaka. Bwana ameniambia hata nikikesha nikiulinda mji wangu ni kazi bure. Wale wanaokesha wakilinda wakisubiri baba anarudi saa ngapi, mume wangu anarudi saa ngapi, mke wangu ni kazi bure. Huyo ni mwanadamu. Haumuoi mke au mume ili uje umkate nyama siku una njaa uuze. Mpaka kaburini ataenda na nyama zake. Na ni nafsi yako tu inakuambia yeye ni mzuri kuliko wengine. Hapo watu hawataki hapo. Ni nafsi yako tu inakuambia huyu ni mzuri kuliko nini? Na awe hivyo kwako. Ni kisima chako cha maji unywe mwenyewe. Usijitambe mbele yetu hapa, mke wangu mzuri sana, mume wangu mzuri sana, toka hapa, hata wa kwetu mzuri. Mbona kama hamtaki haya? Mguse yako ukikaa kwenye neno ambalo Mungu amelisema, amani ya moyo wako itakuwa kubwa. Hutasumbuliwa na maneno ya dunia yanayoendelea. Tunapata pressure kwa sababu hatumjui Mungu. Amina. Wewe elewa tu, asiyekuja kwenye shughuli yako wala hajasahau. Saa nyingine wala hataki kushiriki. Hata asipochanga isikupe pressure. Kuoa kuolewa utaolewa tu. Utachukia wangapi? Naye una wewe, baadaye una watoto wako. Mbona kama hamtaki? Mguze nakwambia hata usipoenda huyo kijana ataoa tu. Ataolewa tu. Ila jitahidi kujenga ushirika, maana ndo neno linasema muwe na umoja kama wao walivyo umoja kwenye mambo yote mema katika kujenga mwili wa Kristo. Kwa sababu kuoa kuolewa pia ni agizo. Amina. Mguse jirani yako ambie wewe umechagua nini? Daudi anasema amelitaka neno hilo kwa Bwana. Ukaa nyumbani mwa nani? Milele. Leo hata uchaguliwe kuwa kiongozi gani, kuna muda.
Hata kwa kiongozi kwenye kanisa hili kuna katiba ina muda wake. Ukiisha unaweza ukakaa wapi? Pembeni. Na wakikupenda sana wanakuongezea tena tano, tano, hata mara 20. Kwa sababu kazi yako wanaiona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie kanisa sio chama cha siasa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo unasema mpende jirani yako kama nini? Waombeni na wapendeni adui zenu. Huyo jirani yule hivi kweli unaombeaga watu wote? Unatakiwa uyashike hayo mpaka uwe kama mgonjwa. Na wagonjwa wa kukosa nikotini kwenye chai au kahawa, wasipokunywa wanaumwa vichwa. Uwe hivyo, usipoombea watu ujisikie kabisa ni kama ujala. Ikae kwenye damu. Si kama naeleweka jamani? Ikae kwenye damu kwamba mbona leo sijaombea Afrika, sijaombea Asia, sijaombea Europe, sijaombea Amerika, sijaombea nchi yangu na nchi zinazotuzunguka, sijaombea wagonjwa kwenye mahospitali wasio na msaada. Amen. Sema wamwamini Kristo pasipo kumuona wana heri. Na wewe unapofikia hospitali una heri. Wako waliopewa neema ya kupeleka vitu, wewe huna. Ila umepewa neema ya kupambana na spirit ambazo zinaonea watu kwenye mahospitali. Yuko mama mmoja alikuwa amelazwa pale Mloga. Kila siku anapewa discharge ya taki. Kila siku anaambiwa mimi sina pa kwenda mimi. Kwa hiyo kule ndani akawa kama pale odini ni kumbe ana lake jambo. Mama mmoja akatolewa kijijini huko anaumwa, watoto wake wamemleta wamtibu, na yeye akalazwa hodi ile. Siku moja ikatokea yule mama wa zamani na huyu mgeni alikuwa wiki kweli haonekani. Wote wawili hawaonekani. Wametafuta hodi, wamepeleka taarifa kila mahali, watu hawaonekani. Alfajiri ya kesho yake usiku wa manane, yule wa zamani yule aliyebobea akatokezea. Rudi zake kitandani mchafu mchafu tu kama vile alikuwa. Unaniuliza wewe kama nani? Amen. Amina. Kawajibu dry sana wale manesi na uongozi, wakaona ujinga huyu ni wa kutimua. Wakatimua hata hawajamuuliza chochote kuhusu yule mwingine. Wamehangaika kutafuta ndugu, kwenda kumkuta yule mama kwenye shamba huko lenye matope huko, si wapi, kanasa mpaka huko hawezi kutoka. Yuko hoi, ni kabibi. Si alilimishwa, si mtoto wake walishikwa na hasira sana, ikabidi wamchukue mgonjwa wao. Amen. Amina. Hospitali sio mahali pazuri, kama vile ambavyo pia mtaa ukafiri ni pazuri. Tunakaa na kila aina ya roho chafu. Kwa hiyo ukikaa kwenye una ulinzi, watoto wako wana ulinzi, nasema nyumba yako ina ulinzi, mambo yako yana ulinzi, nafasi yako ya kazi ina ulinzi, maana umeamua kukaa na Bwana Yesu. Ule wimbo ambao tunapenda kuimba wa kawaida utakuwa wa kawaida. Eh? Ule unaosema kila niendako namshangaa Bwana Yesu, hata Mloganzila namkuta, hata mashambani, hata kwenye magenge. Unamkuta kwa nini? Kwa sababu umechagua kukaa naye. Christianity is not a fashion. To be a born again is not to say, praise the Lord, I love Jesus. It's not a speaking tongues. Speaking in tongues is not a, it's not a, it, don't tell us you are a spirit man. Hiyo haituambii kwamba wewe ni mtu wa rohoni.
Hata mapepo yanajua maana ya kunena kwa lugha. Hapa wapendwa hawataki. Nguze yako ambie wewe unayewaigi kunena sana, unamtisha nani asiye na roho? Biblia ninayoisoma mimi, sio wote wamepewa speaking tongues, sio wote wamepewa hiyo lugha, lakini haina maana hana roho. Usio kaanza kujihukumu kwa sababu hauneni kwa lugha ukafikiri hauna Roho Mtakatifu. Hata Daudi alikuwa na roho na hakunena. Amina. Mtu wa rohoni ni mtu anayetunza neno, maagizo, anayaishi, anayazungumza, amekubali kutakaswa kinywa chake na maneno yake kwa neno. Anayoyazungumza yanamfaa anayemsikia, yamekolea munyu wa kiroho, yani chumvi ambayo ni neno. Nguze yako ambaye ukijichunguza hapo utajua unanena, ila si katika Roho Mtakatifu. Ni kwa lugha tuliopewa na Baba wa mbinguni, lakini yeye ameshakuacha. Ukitoka pale nje unasengenya, unanena kwa roho yuko. Nyumbani tunakusikia, ni jirani sisi unavyotukana watoto, ila kanisani ndo huko team leader kwenye maombi, ngono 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 ngono, ridididi, katani katani, karanga karanga, unanena kweli. Nyumbani unapiga watoto utafikiri umezaa punda viongo, alafu unafikiri inasaidia. Haisaidii. Change before, change your character, it will help your children. Ukibadilika wewe tabia yako itasaidia watoto wako. Sema amina kubwa. Watoto wanaona jinsi umpendi mkeo. Nyewe wa baba mnaomtolea macho, na nyewe vijana mnaoogopa kuoa, wavivu wakubwa. Naangalia wadada huku unafiwa wameokolewa tu wakae hivyo waende mbinguni. Shame on you. Oh, hivyo hivyo ukiwa umepinda, umri unakuja mbele, hutaweza kuoa tena. Watu wanakushangaa huko na mtoto wanasema mjukuu wake au mwanae. Zaa ulee ukiwa na nguvu. Jifunze kwangu. Sasa hivi na leo wajukuu wanakuja kunisalimia, wanaweza wanaondoka zao. Tena nikikaa nikiwachoka naambia, "Hey, njoo chukua watoto wako. Nimeshavunja vunja vitu vyangu huku ndani." Amen. Sasa hizi jamaa lina miaka 40 alijaoa lipo tu. 45, 46 lipo tu. Akija huku na mshanga, Bwana Yesu kila niendako unamkutaga wapi wewe? Wewe uone amekuletea wadada karibu wewe. Wewe vipi umelogwa? Njooni kwangu niwajengee ujasiri wa maisha na wa kuishi na mke. Kuishi na mke sio pesa tu, na moyo. Nyinyi madada mabinti mnachagua sana, wanawaona mnavunani rusha rusha vitu vyenu. Nawatisha watoto wangu wa kiume pia. Lakini mimi nakwambia, mdokezea dada kiukweli, unataka kumuoa, hamna mdada anakataa, ni wewe tu akili yako mbovu, thinking yako. Bwana Yesu akiwa na wewe hakuna linaloshindikana. Mama mmoja akazaa mtoto wakati wa Biblia, Agano la Kale. Kwa sababu alikuwa na huzuni nyingi akamwita jina Yabesi. Yule mtoto alipokuwa akagundua, hili jina niliitwa kwa sababu mama yangu alikuwa na huzuni. Biblia inasema Yabesi akamlingana nani? Jamani, kukaa kwenye neno maana yake ni kumlingana Bwana, hakuna lisilowezekana kwake. Ananiambia Benedict, hivi unafikiri kuna neno usiweza kulifanya juu ya maisha yako? Nina uwezo wa kusimamisha umri wako usizeeke. Namba ikaenda, wewe ukaendelea kuwa yule yule. Mbona unaishi na mashaka kama una Yesu? Amina.
Mguze yako ambie, mbona unaishi yani kama una imani? Maana asimamishe umri wako, una jukumu gani unalifanya? Na sio unaomba tu asimamishe ili uendelee kwa KFC. Ni kazi, kuishi kufa ni nani? Ni faida. Mguze yako, kuishi ni kazi. Hauishi bila Kristo na kazi. Tutakuimbia ule wimbo wa kukutana, mnaimbaga tuonane, si utaki. Sababu wengi wanaimba wala tutaonana. Nguze yako ambie, unapoimba ule wimbo una uhakika mtaonana? Mbona huwa kanisa lipendi kuambiwa kweli? Una uhakika mtaonana na huyo jamaa? Kule bandarini, afu ukimwangalia huyo mama huyo baba na huzuni, bandarini kule. We una uhakika hiyo bandari aina gani? Amina. Amina kanisa. Yaani kuna watu yani ukiongea ni wagumu. Unajua mti wa mpingo ule wana uwezo wa kuwachonga wa makonde tu. Wagumu yani hasmaili. Wewe unamtisha nani? Unajimaliza mwenyewe smile hata ile ya Kiingereza. Nayo wa Brito hiyo. Lakini haitoki huko. Hata hiyo una. Haleluya. Unajifanya askari sio wa wapi. Kumbe muoga tu. Usiku umejaa hofu tele. Mimi namjua Mungu aliyeniambia hofu ya usiku haitanitisha. Na ni lazima niimbe hiyo Zaburi ya Daudi. Haleluya. Haitanikaribia wala hema langu haitakaribia wala makazi yangu haitakaribia. Kibaka yoyote atakutana na angels wanaozunguka mji wako. Mguze yako ambie kuna malaika wanazunguka mji wako. Wape kazi kabla ya kulala. Wa upande wa mbele na wa nyuma na wa madirisha yote. Wakati huo umeshaikava nyumba yako kwa damu ya Yesu Kristo kila mahali. Hakuna chumolete atagusa mboga iliyobaki, utaikuta asubuhi. Hakuna atakayechukua chenchi yako mfukoni, utaikuta. Hakuna noti itakayopungua pale ulipoweka, utazikuta. Wako malaika wanaolinda hela zako, maana umewakabidhi. Wako malaika wa nuru ambao usiku nyumba yako inang'aa. Mchawi mshirikuna akiona anasema, hey! Pale sio pa kusogea. Kwa nini? Ni pa mwana wa Mungu aliye juu. Tuko pamoja jamani wateule. Tuko pamoja watakatifu. Hey, siishi kwa mashaka hivyo. Siishi kwa hofu hivyo. Kaa nyumbani mwa nani? Kwa imani. By faith. Romans 10 pale 17 inasema neno la Bwana huja kwa kusikia. Kusikia neno la nani? Imani huja kwa nini? Kusikia neno la nani? La Kristo. Na kifo huja kwa kusikia. Na umaskini huja kwa kusikia. Na utajiri pia huja kwa kusikia inayokupa bidii. Mbona kama hamtaki? Mungu yako ambie inawezekana hivi ulivyo ni kwa sababu ya uvivu wa kusikia. Kwa sababu yoyote mwenye Mungu wa kweli huwa haogopi kuthubutu. Mungu yako ambie wanapewa kuthubutu walio na roho wa Kristo. Unathubutu kuanza ujasiriamali. Unathubutu kupika mandazi. Pika mandazi, kwani una nini? Uza kitumbua. Mimi mwenyewe nauza ngano. Kuanzia wiki ijayo mtazikuta, maana zimeshakuja zimejaa tele, ngano na karanga, special food for men. Haleluya! Ngano isiyokobolewa imechanganywa na karanga. Unajitafunia tukiwa ofisini, ukiwa wapi. Siogopi, kwani hiyo buku unapochukua unajua zinafikaga saa nyingine anajikuta na 200,000. Zinanifaa mimi. Amen. Siwezi kutamani biashara yako kwa sababu siwezi kuacha hii kazi ninayofanya. Kila mtu ana eneo lake. Jamani, tuko pamoja. Muangalie huyo dada, mwambie kweli wewe ni mzuri, ila hela huna. Si umwambie tu asikie. Ila hela huna. Mwambie wewe kaka ni mzuri kweli, unafaa kuoa, ila pesa huna. Binti anajiuliza, nikizama mle Maisha yatakuwaje pale? Hakuoni ukisukuma mkokoteni, hakuoni hata ukiuza mchanga, hakuoni hata ukipiga debe, hakuoni ukifanya deiwaka, ila unajipaka mafuta ya kaka au ya dada. Umuoe nani? Wadada, msikubali kuolewa na kaka kama huyo. Huyo amelikataa neno la Bwana huyo. Mtajipaka majivu. Na ukija kwangu na kuwasha. Eti anipi hela ya saluni, wewe ukujua kwamba ana. Ulivyotuambia Bwana akakuonyesha. Maana yake umekubali yote. Msituletee pressure hapa wachungaji, msikubali vidonda vya tumbo. Unakuja hapa sijui ni hema mwanangu, eti baba, yani unajua mimi naona yule kijana kama nilikosea. Toka, ulikosea nini? Wakati ulikuwa uambiwi usikii. Hapo hamtaki. Na sasa hivi mnavyojua kuchomoka. Kuna nani iko si kwenye mtandao gani inaitwa Chomoka? Ni kwenye nini? Kwenye Voda, chomoka na mafuta. Wewe nenda kajaze uone riba yake. Itakuchomoa wewe. Haleluya. Ukichomoka naye maana yake uko tayari kwa kila kitu. Na hakuna mwanadamu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanadamu mkamilifu. Tunakamilishwa na Kristo kwa njia ya neno, kwa imani. Tunafunguliwa kila itwapo leo, tunatakaswa kila itwapo nini? Leo. Nami pale kanisa lile nikaa sana miaka mingi, Mungu hajanisaidia chochote, naona pale hamna Mungu. Si utengeneze Mungu wako akusaidie? Na Mungu wako unamtengenezaje? Kwa imani, kwa njia ya kuamini neno lake. Wewe unataka mchungaji akupe kila kitu? Toka hapa na uvivu wako. Utashangaa kila siku. Wengine wanakuja kila siku wanafunguliwa. Wewe utabaki kuwa wa kushangaa tu kwa sababu hutaki kuamini kilichosemwa, ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi wote tumefanya nini? Na wanaoamini hivyo anawaponya, anawafungua, anawapa njia mahali pasipo na nini, kwa sababu kasema yeye ni nani? Ni njia. Ukinikuta saa naomba na zaburi zangu usiku kila siku kama chizi, mimi sijali. Wewe nisikilize dirishani, shauri yako. Nachojua amenificha mahali pake pasiri Mwenyezi. Haleluya. Nachojua yeye ni mchungaji wa figo zangu, mchungaji wa moyo wangu, mchungaji wa pesa zangu, mchungaji wa kugro kwangu. Kuglo ni kuglo. Ananiglowisha kupitia kumoyo. Naweza nikapaka mafuta ya kila aina, lakini moyo mchovu maana yake haisaidii kitu. Ananipa raha tu nikikumbuka kwamba kuna uzima wa nini. Na najizoesha kusema hivyo hata kama hutaki mzee. Breakfast yangu itakuwa nguruwe mkubwa upande mmoja wote. Na ile miaka 1000 ya kuishi hapa duniani. Yote niliyokosa KFC nitayatandika kwa asili. Maana nitakaa na Kristo, alafu rudisha utamu wa kila kitu ulivyo asili. Na hata kuamini shauri yako. Hata kula matango feki, maepo feki yaliyochoma ndani. Utakula original. Mbona kama muamini? Miaka 1000 duniani hapa mwanangu. Hebu muulize jirani yako, ambie una mpango wa kukosa? Muulize una mpango wa kukosa? Heri ukose sasa hivi lakini ukapata vya miaka 1000. Mtu wa namna hiyo ni mjanja, ameamua kukaa nyumbani mwa nani? Ndio maana Mungu akasema Daudi mtu wa moyo wangu. Mtu wa nini? Barikiwa sana mwanangu Revocatus, na mke wako akiona ukabarikiwe na yeye, sio wewe tu. Amina. Mungu akasema Daudi ni mtu wa nini? Wa moyo wake. Daudi alikuwa anajitambua kwenye maeneo anayofanya mistake, na alikuwa akienda kwa baba yake anajua baba ni wa rehema. Haleluya. Sema mwinua kichwa changu, ngao yangu pande zote, utukufu wangu. Sema yupo atanitukuza. Sisi tuliookolewa hakuna nchi ya ugenini, maana popote niendapo namkuta. Mwenyeji wangu ni Yesu.
Usitishwe na majina ya madhehebu haya. Haya mwisho wake ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Mbona kama mtaki? Mwambie The Well of Sanctuary Church. Mwambie kwa bidii nisikie. Mwisho wake inajulikana pale Wizara ya Mambo ya Ndani. Na mkifanya vibaya, Wizara ya Mambo ya Ndani inawafungia. Na mbingu inawafungia. Kwa sababu ni mbingu imesema heshimu mamlaka iliyopo, uwe na adabu na mamlaka. Kukalia kile kiti sio mchezo. Watanzania milioni 64 wanakuangalia wewe, wanafikiri wewe una kiwanda cha kuwatengenezea hela. Kila unakoenda wanakueleza shida zako. Sasa kama una Yesu ndo hapa. Kirudi nyumbani lazima upige John Walker. Haleluya, sio mchezo. Uende Kilimanjaro usikize shida zao. Uende Mtwara, mimi naangalia nasema jamani, uongozi sio lele mama. Na wanadamu walivyo, hata uwatendee mema namna gani, ni wale wale wenye manunguniko. Hapo nyuma tulikuwa tuna rais aliyeondoka. Watu walimlaumu kweli, eti kaondoka ndo wanasema da, jamaa lilikuwa jembe. Toka hapa wambea wakubwa. Jamaa alikuwa anachapa kazi. Lakini unafikiri alikuwa ana kasoro? Eh? Unafikiri alikuwa ana kasoro? He is a human being. Alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Eti mzee wa kanisa kweli ananifanyia hivi. Wewe unajuaje kama jana alipigwa makofi na mke wake? Pamoja na kwamba ni mwanaume. Watakatifu tuko pamoja. Sema nimeamua kukaa nyumbani mwa Bwana. Mimi niliyependwa nitampenda kwa bidii. Mabaya yakija upande wangu hayatanigusa. Tauni ijapotokea, maelfu wakianguka, ubavuni mwangu wataanguka, tauni haitanigusa. Uwele wowote wenye maambukizi hautanigusa, na lazima uwe na hiyo imani. Gonjwa lolote litakalotajwa duniani halitakuwa na power juu yako, wala utairisha ibada kwa sababu kuna ligonjwa sio linaitwa tununu tununu. Amen. Amen. Amina. Mguze yako, ambie aliyesimama mbele yako haogopi kufa. Alishakufa, Kristo akamfufua. Anaishi naye mkono wa kuume na Baba. Nimekaa naye mkono wa kuume na Baba, na yatafakari kule nilikokaa naye kule juu, ya kwamba ile siku itakuwaje nisipomalizia vizuri. Na heri uanze vibaya, lakini umalizie nini? Na hapo ndio mahali huwa nikitafakari sana, nafika mahali nasema sasa nifanyeje? Tunapomfanyia mtu sherehe kubwa wakati mtaji wa maisha hana, nifanyeje mimi? Na ndo chagua hivyo. Send off milioni 20, milioni 30, milioni 70, milioni 10, alafu zawadi anapewa kifriji used. Hata kama hutaki zawadi, vitenge sio na vitambaa, toka hapa. Simnipe huo mshiko nikaanze biashara. Kwani tukianza hiyo mila itakuwa dhambi? Tukianza hiyo desturi itakuwa dhambi? Kweli tunaenda kutafuna hela tuliochanga, na tunajua kabisa wanatoka hapo wanaenda kudaiwa pango. Hela ya pango hawana. Watu wake wa karibu ndo wanajua kodi inaisha mwezi huo huo, wanaolewa wanaoa. Ni kukosa maarifa tunaangamia. Amen. Amina. Yaani mtu anaona raha na vikundi vinaitwa vya nini, vya kupeana raha, sijui. Vikundi vinachanga ili vije vile na vinywe, sio vimtoi wanaolewa wanaoa. No. Ukiwaambia wachange namna hiyo watatoa? Tukampe mtaji bwana harusi au bi harusi, watatoa? Mimi nilipata issue ya kijana mmoja amechangiwa hela, si unajua siku hizi wanazishika wenyewe. Eh? Si mnajua anayeoa na Anakuwa ndo mtunza hazina. Mbona mnaitikia kwa unyonge? Yule kijana alipoona imefika milioni kadhaa na nyumba hana, baada ya kutoka kanisani akamwacha mtu pale awatangazie watu waende nyumbani kwao. Hamna cha ukumbi, hamna cha maki. Alikuwa anasema kila kitu niko na watu wangu nasimamia kila kitu, ukumbi uko safi, kila kitu safi safi, magari tayari, kila kitu safi safi, kila safi safi safi. Akachomoka na mzigo wake wa hela, wakaondoka na mke wake, wakatulia huko walikotulia. Waliporudi wakajenga nyumba yao. Watu wakaanza kusema lakini da jamaa limetumia akili ila katuumiza. Unaumia kwa muda tu, ila yuko kwake. Japo mimi sikutumi ufanye hivyo. Haleluya. Haleluya. Mabinti wanapotaka kuolewa wana matarajio yao mengi. Siku hizi kuna kitu mama kinaitwa nini? Pre-wedding photo. Sijui zamani ilikuwa inaitwaje? Yaani picha kabla ya siku ya harusi. Ni kama premature. Pre-wedding photo wanaenda kupiga huko wako. Yaani zinapigwa picha huko. Lakini a lot of money kwa sababu lazima wabadilishe badilishe nguo nini. Si ndio mwanangu eh? Nyie mmeshafanya pre-wedding? Pre-wedding cost. Kuna usafiri, kuna kubadilisha badilisha nguo, si kuna kujipaka nini, kuna vitu vingi. Mimi mwenyewe pre-wedding photo nilikuwa sijui kama, lakini niliishia njiani. Hata ndo fashion, bwana harusi anajiendesha mwenyewe na bibi harusi gari yao basi. Wasimamizi wanakuja gari ya nyuma hapo. Nikaangalia ile foleni. Nikasema upumbavu, nikainua simu, kawasha. Msimamizi, waambie watu tunanyosha ukumbini au twende mahali tukasubirie muda. Siwezi kuendesha gari kwenda kwenye foleni. Mimi sina picha ya pre-wedding. Mke wangu hapo akaniambia sasa inakuwaje? Nikamwambia tunaenda zetu ukumbini. Foleni ya Jumamosi ilikuwa imetight. Na mimi nashukuru wengi sasa hivi, wengi na madhehebu karibu yote wanafungisha harusi Jumapili. Wamechoka na Jumamosi. Amen. Nikaenda zangu ukumbini mwanangu. Nikaenda kubana mahali mpaka time watu wanaanza kuja. Hamna cha picha kule, picha zile za kanisani na za kwenye ukumbi kwishi. Kwani sikuoa? Ngoja yako ambia hiyo nikapige picha katule studio mama. Kule photo point kule Mikocheni si wapi kule Tindoni. Alafu ni foleni. Nikasema huu nao uchizi mwingine. Kwanza ningejua zile hela wakati ule, hata ukumbini tusingefika. Ningekuwa na akili mtaji. Maana nilipewa hela nyingi kwa wakati ule, nyingi nyingi. Kadi 100 niligawa kanisani bure, ambazo zimechangiwa na marafiki kazini. 100 cards. Watu waje wanywe wale bure. Kadi 100, hamna alinichangia 50,000, 70 laki, 70 laki. Na wakaniambia tunatuma wawakilishi wanne tu. Nilikuwa na uwezo wa kutokomea nazo, lakini nikazitoa ziendelee kufanya nini? Alafu nikaalika wapendwa. Wapendwa wanapenda hivi. Wanapenda mporomoko wa kule Kitonga. Na wakija pale, hey, niendako namkuta, kila niendako namkuta. Wako wapi ukumbini? Kama hujachanga usiende, acha ushamba. Hii ni message inapeleka. Mwanangu, hapa kuna watu hawajakuchangia eh? Njoo kwanza nikuulize. Kuna watu hapa wanacheka cheka na mchango hujafika. Kaa naye kwa mazungumzo zaidi. Kakae mwanangu, nimeona nikusemee hata kama unajisikia vibaya, shauri yako. Ndivyo nilivyo. Wewe Mama Ima unayetoka nje, Mama Ima, nipe 5,000 yako. Mimi sina huruma na wewe. Hapa ni kanisani, huna mume wako akutolea. Hata kama umetoka Iringa jana, leta hapa. Kwenye haya mambo sina aibu, kwani napeleka nyumbani kwangu? Nipe, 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 nipe.